Unajua Simba michezo mingi ambayo wamecheza kimataifa msimu huu imekuwa sawa tuna michezo ya CAF Champions League. Na hii inatokana na nini? Simba ni timu ambayo inauza sana kuanzia nje ya uwanja. Unapoizungumzia timu ambayo ina interaction kubwa sana mtandaoni ni Simba.
Mtandaoni.
Simba wanaweza kawa hawana promo nyingi, hawana maneno mengi, hawaleti posti nyingi za kukera ama maneno, ama hata Ahmed Ally mwenyewe hatumii maneno mengi kuitangaza Simba. Ila brand ya Simba ni kubwa sana brother. Yaani kwa Tanzania hii ukizungumzia nguvu na ushawishi mtandaoni hakuna kama Simba. Yaani hakuna na ushawishi, yani na ushawishi mtandaoni.
Nguvu na ushawishi mtandaoni.
Ukizungumzia timu ambayo inauza nje ya Tanzania kuliko zote kwa hizi timu za hapa ndani, hakuna timu inayogusa anga za Simba. Ukienda nje ya Tanzania, watu wengi sana huwa wanaizungumzia Simba. Utaenda Tunisia wataizungumzia Simba kwa timu za Tanzania, utaenda Misri. Na ndio maana nakumbuka hata Ali Maaloul ameshawahi kuulizwa, yes, ameshawahi kuulizwa ni timu ipi ambayo mnaifahamu sana Tanzania?
Ali Maaloul, yes.
Alisema Simba.
Alihitaja Simba.
Alitaja Simba. Kwa nini? Kwa sababu anajua Simba imeshatengeneza hilo jina nje ya Tanzania kwa muda mrefu. Yaani Simba ni timu ambayo nje ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania ilishajipambanua kwa muda mrefu kuwa ni timu kubwa. Hata Al Masry wenyewe wanaifahamu vizuri sana Simba. Yaani sio timu ambayo wameanza kuiona jana au juzi. Simba haijaanza kutisha ama kujulikana Misri jana au juzi. Simba ni timu ambayo inajulikana Misri tangu miaka hiyo. Tangu miaka hiyo ya 2003 huko inafanya maajabu, inamtoa Zamalek kama bingwa mtetezi nyumbani kwake. Simba ilishaandika jina lake kwa wino mwekundu pale Misri. Kwa hiyo watu wa Misri wote ama mashabiki wa soka Misri wote wanatambua fika kwamba Simba ni timu kubwa sana. Simba ni timu ambayo ina ushindani mkubwa, ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya vema. Ukitaka kujua Simba kimataifa walikuwa wamejipambanua kitambo. Simba kipindi hicho hana bajeti kubwa, lakini alikuwa msumbufu. Sasa kipindi hichi ambacho Simba chini ya Mo Dewji wakaamua kuwekeza pesa, wana msuli wa pesa, wanaweza kusajili wachezaji wazuri wakawatengeneza, hata kama watawapoteza baadaye kutokana na hizi timu zenye msuli kuja kununua upande wao, lakini wakawa wameshajipambanua kwamba bwana, ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo ipo tayari kushindana, ni timu ambayo inaweza kumpa challenge ama changamoto mtu yoyote yule.
Wana msuli wa pesa.
Kwa ndio maana nimekuzungumzia hapa. Unapozungumzia soka la Tanzania nje ya nchi, utahitaja Simba ndo zitafuata hizi timu nyingine.
Kwenye soka la kimataifa.
Yaani kwenye soka la kimataifa huwezi ukaiweka Yanga hapo mbele ya Simba, hiyo ni ngumu sana.
Mbele ya Simba.
Huwezi kaiweka Azam, huwezi kaiweka nani. Ukizungumzia soka la kimataifa, watu ya kwanza itatajwa Simba, afu zitafuata timu nyingine, kwa sababu ya tangu wameanza kurudi ile miaka 2018 19 wame maintain kwanza, wamekaa kwenye njia.
Kwa hapa Tanzania.
Kipindi hicho walikuwa wanagusa na kutoka, wanawapiga Waarabu kina Setifu sijui kina nani wakiwa kwenye ubora wao, wanatulia. Kina Arasi ile Adude anawapiga kina Ismailia, afu wanarudi wanakaa. Lakini wakati huu wamewekeza kweli, target yao ni kufanya vizuri, wanatengeneza brand yao kimataifa. Sasa ndio maana ninakwambia hapa, huu mchezo wa Simba na Al Masry kesho utakuwa popular sana. Ukitaka kujua hilo, utaangalia kwanza mitandao ya kijamii itavyochafuka. Watu wengi sana watakuwa wanaufuatilia huu mchezo. Mechi za Simba nyingi msimu huu yani zimekuwa ni kama mechi za CAF Champions League. Nakumbuka zimekuwa kama mechi za CAF Champions League huko shirikisho.
Mechi za Simba msimu huu zimekuwa kama za CAF Champions League. Kwa nini?
Nakumbuka kuna ile mechi ya mtoano kule hatua, hamna mechi ambayo ilitrendi hatua zile za mtoano pale awali kama mechi ya Simba na wale miamba wale wanaitwa nani, Al Ahli Tripoli. Huku unamtaja Mabululu, unakuja huku unataja kina Ateba, unataja kina Kibu Dennis. Ile mechi iliuza sana ile.
Yes.
Iliuza vibaya mno ile mechi kuliko mechi nyingi za CAF Champions League.
Yes.
Watu wengi walifocus kuangalia ule mchezo. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umekutanisha timu fulani, kwa sababu Al Ahli Tripoli kwa ina nguvu nayo kule ukanda ule wa kwao ule.
Yes.
Ikijipata ile ni timu kubwa sana. Ukaja kujumlisha zile interaction mbili, ukaona kuna mechi na mvuto mkubwa sana kuanzia nje ya uwanja.
Yes.
Hata hii mechi inaelekea huko.
Ya Simba na Masri.
Ukizungumzia yes, ambao mimi naamini kwenye hii raundi ya mtoano kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, hii ni mechi ndio yenye mvuto.
Na huenda ikazungumzwa sana hii.
Kuna ASEC wanacheza na Usma.
Usman.
Yes.
Yes, kuna upande mwingine Zamalek atakuwa ugenini kucheza na Stellenbosch.
Zamalek. Stellenbosch, yeah.
Afu kuna ile mechi nyingine Constantine anacheza na Iris Berkane.
Constantine,
Yes.
Yes.
Berkane.
Constantine na Berkane, yes.
Lakini hii mechi ya Simba na Al Masry, hii ndio mechi itakayokimbiza zaidi. Ukitaka kujua hilo, baada ya mechi kuisha, nenda kaangalie zile highlight tu zilizopostiwa kule kwenye peji ya CAF. Unataka kujua hilo.
Utakuja kuona nguvu ya Simba ambayo iko eneo lipi.
Iko wapi?
Kwa ndio maana mimi naamini huu mchezo utakuwa na mvuto mkubwa sana na ushindani, na ili Simba aweze kufanya vizuri kwenye huu mchezo, kwenye safu ya ulinzi anatakiwa kuwa imara sana.
Huku kwa kina Hamza huku.
Yani wanatakiwa kuwa makini, wasifanye makosa mengi ambayo yatasababisha wapinzani wao waweze kupata mabao. Umakini mkubwa sana unahitajika na performance bora kwenye huu mchezo. Kwa sababu hizi mechi za mtoano hutakiwi kucheza tu ile mali unacheza, unatakiwa kucheza ili uweze kufuzu kwenda katika hatua inayofuata. Huwezi kucheza kama unavyocheza kwenye ligi.
Kwa sababu hakuna kuhesabiana point huku.
Hizi sio mechi za kucheza kama kwenye ligi. Yaani hizi ni mechi ambazo zinatakiwa ucheze ukiwa na mipango kabisa, ukiamini bwana, mimi nashinda huu mchezo, naenda katika ile hatua inayofuata. Ama target yangu kubwa ni kufika nusu finali. Kwa sasa umwamba huu unaanza kuonekana hapa. Unaweza ukafanya vizuri sana makundi, lakini ukishafika hapa kwenye hii hatua ya mtoano, wewe ndio unakuja kuonyesha ukubwa wako. Ukubwa wa timu unaanza kuonekana katika hatua hii ya mtoano Salum.
Kwenye mtoano. Sawa sawa.
Naam.
Bwana Bilali, mechi ni nyingi za kombe la shirikisho, lakini pia bila kusahau hii leo kutakuwa kuna mechi kadhaa za kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes. Ndio.
Lakini ligi ya mabingwa ni kama haizungumzwi sana bila shaka kwa sababu hatuna mwakilishi kule.
Yeah.
Sasa kwenye shirikisho huku bwana, Stellenbosch dhidi ya Zamalek ni hapo kesho pia. Lakini ASEC Mimosas dhidi ya RS Berkane, miamba hawa, Al Masry dhidi ya Simba, lakini Constantine dhidi ya USM Alger wanakutana wawili hawa. Na kocha wa USM Alger alisema kwamba anafurahi. Kocha wa Constantine alisema anatamani apangwe na USM Alger ili Algeria iwe na uhakika wa kuingiza timu moja hatua ya nusu finali.
Yeah.
Ina maana hapa ni uhakika 100%.
Na wamekutana.
Yes, wanakutana sasa ndugu hao kutoka pale Algeria.
Yeah, ndugu hao Algeria.
Sasa bwana, kwenye CAF Champions League, Mamelodi Sundowns watakuwa wenyeji wa Esperance hii leo majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki.
Esperance Sportive de Tunis. Yeah. Yeah. Yes.
Lakini Al Ahly dhidi ya El Hilal Omdurman.
Omdurman.
Ina maana kama kwenye hili kundi bwana, kama Yanga angeongoza kundi lao hili angeangukia kwa Al Ahly.
Angekutana. Yeah.
Lakini pia MC Alger pamoja na Orlando Pirates majira ya saa 4 usiku hiyo.
Bonge la game hiyo.
Pyramids na AS FAR Rabat saa 10 saa 4 pia usiku kwa saa za Afrika Mashariki kwenye CAF Champions League.
Yeah.
Pengine turudie tena mchezo wa Simba dhidi mchezo wa Al Masry dhidi ya Simba. Simba wamecheza mara kadhaa kule Uarabuni msimu huu. Wamecheza Tunisia, wamecheza Algeria, lakini pia wamecheza nchini Libya. Pengine leo hii kukamilisha sasa kwenda kucheza katika nafasi kwenda kucheza kwenye moja kati ya zile timu za Uarabuni inaweza kuwa ni faida kwao kuelekea katika mchezo huo.
Watanikumbusha hapo watazamaji, na hili lazima niliweke sawa. Unajua kwa misimu hii mitano ya karibuni Simba hiyo manake anaelekea kucheza Misri, hiyo ni mara ya 4.
Misri.
Yani anaenda ile nje ndani, naenda nje ndani, hiyo ni mara ya 4. Kacheza na Al Ahly mara 3, anaenda hiyo mara ya 4 anaenda kucheza na Al Masry. Kwa hiyo ukitoa ile misimu ya nyuma kwa misimu hii mitano, kwa sababu alishawahi kucheza na Al Masry before ya miaka hii mitano, 2017 18 au 18 19, lakini pia alishacheza na Zamalek. Kwa hiyo kwa misimu hii mitano, hii mara 4 anaenda kucheza kule. Kwa hiyo ni timu ambayo binafsi na katika timu za Afrika, yani Simba tayari ameshazoea joto la Al Masry, na ndio maana hata ukiangalia Mwalimu Fadlu pia amehojiwa jana, nikiwa namsikia akasema kwamba kuhusiana na hali ya hewa pamoja na changamoto zote za mji tumeshazizoea tayari. Yani hawana changamoto kwenye hali ya hewa, tayari wameadapt.
Wameshazizoea
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata wachezaji, kwa sababu sio wageni, wamefanya pre-season yao, wamekaa kule muda mrefu sana.
Ismailia pale.
Yes, wamekaa kwa muda huo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba timu imeenda nyumbani. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kwamba Simba Sports Club anavyoenda Misri, anacheza kama yuko nyumbani na hana ugeni wa namna hiyo. Kwa hiyo tunatarajia kuona mechi mzuri na Simba ana kitu, huenda anaweza akasurprise Afrika. Mimi nikwambie kitu Bwana Salum. Mechi zote ambazo za mashindano zote, na hiyo ikubali ichukue, na watazamaji lazima wakubali hicho kitu kwamba mechi zote ambazo zitachezwa kwenye raundi hii ya mtoano, za kwanza mpaka za pili, zote ni kubwa, lakini mechi ambayo yenye umaarufu ni Simba dhidi ya Al Masry.
Hii ya Al Masry dhidi ya Simba.
Yeah. Kwa sababu ukiangalia Simba kwenye mitandao ya kijamii ndo timu ya pili Kwa Afrika. Ina wafansi wengi sana. Lakini Al Masry pia ni miongoni mwa timu kubwa. Kwa hiyo ukijumlisha watazamaji au wale wafuasi wa Simba Sports Club na Al Masry ukiwachanganya wote ndo unaona kabisa kwamba ni mechi ambayo inapraudiwa kwa uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo zenye uwezo wa kupraudiwa na kila mmoja aliyoko nje na ndani ya Afrika.
Okay.
Kila mtu anafahamu kwamba Simba anacheza dhidi ya Al Masry, Al Masry dhidi ya Simba, mechi moja mzuri sana.